Ya watu ambao wako watu wakati katika maisha yetu jinsi yalivyo. Watu wakati tunamaanisha kwamba ambao wanapata 100, 200 mpaka 2000, 3000 ya kula kutokana na movement za mtaani. Na mimi nipo katika kalia hiyo hiyo. Ndio maana nimekuambia siwezi nikakwambia mimi na bilioni 500, sijui nimeposti, sijui nina gari kubwa na ndege, sijui nini. Hivyo vitu katika muziki yetu ya kibongo bado hatujafikia quality hiyo. Sema sasa kuna ujanja ujanja unafanyika ili tuonekane tuko juu, tuko juu au tuko wakubwa. Sasa vile tunapotosha, hatufanyi kitu chochote. Tunataka tutengeneze kalia yetu, tuoneshe misimamo yetu, tufanye vitu ambavyo mimi kama Wasauzi na wakubali wanaonesha uhalisia wao. Akikwambia nina kibanda changu kile pale nachoishi ndo kile kile. Nina gofu ya kutembelea ndo ile ile. Kama nina milioni 2, milioni 2 kwenye akaunti.
Nataka turudi hapa kwenye kuwavisha. Nataka tuanze hapa hapo kwenye kuwavisha. Ni nani na nani ambao ulikuwa umewavalisha wamepita kwenye mikono yako mzee?
Yaani mimi kama watu waliopita kwenye mikono yangu wengi, wengine ambao sio mastar. Lakini kama B.O.B wamevalishwa sana na mdogo wangu ambaye anaitwa Showboy, kawatengenezea sana kazi. Ukiziona zile B.O.B 26 na Scout Jenta wamefanya kazi, lakini mimi kimtaani nimefanya kazi na watu kibao. Kazi kubwa tu ambazo za kufanya yani zitembee mpaka nikawa nimejulikana na nini na nini katika industry. Ndio maana kama nimekwambia mimi napenda sana kuangalia watu wa kati, sipendi kuangalia watu wa juu. Mimi napenda kuangalia watu wa middle kwa sababu ndo fursa yangu na uluka yangu, kwa sababu ndo nilipozaliwa hudi. Kama wewe na wewe na mimi tunaweza tukakompare tukafanya vitu, kwa sababu wote hatuwezi kudanganya. Tunaongea vitu real. Hatufake maisha, sisi tunazungumzia maisha yetu uhalisia. Kwamba bwana mimi natembea kwa mguu, natembea kwa mguu. Bwana naishi kwenye nyumba ya kifamilia, naishi kwa bi mkubwa, naishi kwa bi mkubwa. Bwana naishi kwa mzee, naishi kwa mzee. Bado sijafikia kipato cha kusema kwamba sasa hivi nina kiwanja, nimejenga nyumba, nimenunua gari, siji nini, siji nini. Hivyo vitu kuna watu wanavifanya, wana fake. Wanasema kwamba vile vitu mimi ninavyo, lakini hivyo vitu ukijumlisha hawana. Kwa watu waendeshi industry yote katika musician au watu waendeshi kitu chochote, gangster au gangster one, kwa tukasema sisi tuna improve, tunafanya kitu fulani kikubwa, tunaongopa kwenye jamii. Sasa iko hivyo, haiko sawa. Sisi nataka kitu cha ukweli, tujulikane kweli tunafanya vitu, tuna focus vitu vya ukweli. Kwa nini tunatengeneza copy? Hatutengenezi real life.
Kaka, nasikia unataka kuizima bwana, tunatisha ma t-shirt.
Mimi siwezi kusema nataka niizime tunatisha ma t-shirt. Mimi nataka nitengeneze combination hiyo ya kwetu. Yaani tutengeneze kitu cha kwetu sisi kama sisi, iwe kama joint. Joint yani tu focus iwe kama familia. Mimi ni mwanafamilia. Kwa hiyo mimi familia siangalii familia haijalishi familia aina gani. Mimi naangalia familia tunawezana kufanya vitu, tukakaa mezani tukatengeneza jambo. Kama mimi similikiwi na mimi sitaki management yoyote, kwa sababu management siku zote zinatengeneza gasi fuli. Ataweza kukwambia una milioni 20 akakupa gari la milioni 15, kumbe ni gari la mchongo. Ndio maana nakwambia mimi si fake maisha, mimi nataka real life. Kwamba nimenunua kweli bito, nimenunua bito. Kwamba nafanya harakati na wanangu za kutengeneza t-shirt, tunatengeneza, tunatoa hela zetu mfukoni, tunaingia mitaani, tunafanya hivyo vitu.
Watu wanasema kwamba sasa hivi ukisema uwe real huwezi toboa na huwezi fika mbali, kwa sababu kuna mwingine anakuambia kwamba yeye anapata deals kwa sababu ana fake life.
Hilo sio kweli. Ndio maana watu wengi wanakuwa wako chini. Unajua kuna watu hawawezi kutembea kama mimi hapa Ibra Kadabra anapokuambia. Leo ukimwambia Diamond atembee kama mimi hawezi kutembea. Hiyo never seen. Kwa sababu maisha yake ni ya kufeki. Alikiba mimi naweza nikamkubali kwa sababu mimi nimetoka naye mtoto wa Kariakoo mwenzangu kabisa, yani ile kindaki ndaki. Yule anajua maisha. Akisema Alikiba hapo aje kwa mguu acheze bao, anacheza bao na unakaa naye unafanya kitu ambacho kipo. Sijui umenielewa? Sumari mimi mwanangu wa chungu anachenza yule. Yule ukimwambia sasa hivi njoo hapa tuende zetu Kijitonyama tunapanda daladala anapanda. TID unaweza kumwambia tuchukue zetu Kijitonyama tunatembea kwa mguu. Wale wako real life au JMO hawako fake maisha. Mimi siwezi nikakwambia sasa hivi nimetaka na mpango wa kununua ndege, sijui ishanunua ndege, hivyo vitu hakuna.
Sasa unadhani sababu kubwa hasa ni nini? Ni kutokana na watu ambao wanawazunguka ama ni kutokana na namna ambavyo wanataka kwenda na upepo ambavyo ulivyo?
Uhalisia. Sisi ujue tuna fake uhalisia, sio upepo. Upepo siku zote unakwenda utaisha, utakata, mudi utakuchoka watu. Kwa sababu kuna kipindi utakuja kuvaa hadi nguo za 200 200. Sasa hiyo ndege ulitaka kununua kwa staili gani wakati sasa hivi unavaa nguo za 200 200? Na wewe ushasema una bilioni 50. Wakati baadaye unakuja tunakuona tunagombania mitumba wote Tandale tunaenda kununua t-shirt 3500. Au leo mtu anakuja kuzalilisha tu leo leo kesho na kesho from nowhere mnaenda kufanya video, vua t-shirt yangu ukimaliza afu una bilioni 200. Hivi kitu una make sense kweli au tunatoboa life au tuna fake maisha zaidi? Huwezi kufanisha mimi na Likilozi. Huwezi kunifanisha mimi na P Diddy.
Sema labda watu wako na sehemu mbili. Sehemu moja wanachoamini kwamba pengine labda ku fake life inaweza kuwasaidia kwenye engo ya kibiashara, kwa sababu imagine sasa hivi mtu anakwambia mimi naishi nyumbani, mimi niko kwa mzee, si ushaona? Na kwenye uhalisia labda kuna deals anataka kwenda kuzipata, Sasa mtu anafikiria sasa, huyu hata nipelekea biashara yangu kirozirozi rafiki yangu kifo. Ndio mwingine mtu anawaza kitu kama hicho, lakini mwingine pia anawaza kwamba namna kuwadanganya watu. Unajua sasa hivi watu pia wanapenda kudanganywa. Ndio hicho kitu ambacho watu wana fake life. Kwako wewe sasa unaenda real life, pengine uone kama kuna baadhi ya deals unazikosa.
Mimi sizikosi, sijui kutokana na nini. Ndio maana mimi watu katika career yangu, cha msingi kikubwa ninachokwambia, mimi watu wengi wananichukia kutokana na mimi nipo perfect. Mimi mtu unataka kunisaidia tu consider tufanye kazi, kazi yako iende, kwa sababu mimi na experience. Mimi sio mtoto, nimeanza kuprint t-shirt tangia 2008. Sijui umenielewa? Nimeanza kusikiliza mziki tangia mwaka 2001 na ujua mziki. Najua maisha ya mtaa, watu hood for the hood wanaishi vipi. Wewe ukitaka kuniambia leo Cash Money, Cash Money lot money yao, ukianza kufuatilia maisha yao real life, wale ni wako real. Wale walianza musician, lakini kabla ya kuanza musician pembeni walikuwa wanafanya biashara zao za uchafu, yani za alamu. Kwa hiyo wale walipokuja tayari industry yao walikuwa tayari walishokuwa na hela. Kwa hiyo huwezi ukaniambia leo niseme kitu ambacho cha uongo ili unisaidie. Mimi sitaki. Mimi nataka unielezee kitu cha ukweli ili tusaidiane tuweze kufanya maisha. Sitaki kuongezaga sifuri. Kama unataka kunisaidia nisaidie, kama hutaki kunisaidia whatever it. Kwamba mimi nitafanya na watu, nitakaa na watu ambao na joint yangu, nitatengeneza combination yangu na itaeleweka. Siwezi nikakwambia nina range, no.